Wakati wanapima
Wakati wanapima palikuwepo na mwenyekiti wa mtaa, palikuwepo na Wile mpimaji yule, Wile na watu wake wawili. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Mara nyingi mimi nimekuwa na shughuli zangu, sikai mara nyingi nyumbani. Kwa siku hiyo nimeona wakipima, nikatoka, nikauliza kulikoni, wakatuambia wana upimaji shirikishi. Nikasema sawa. Basi wakaja kwa ajili ya kupima, wamefanya kupima, wakaondoka. Walipoondoka, ajabu mimi nilikuta tu baada ya wiki moja nimewekewa beacons zinaonyesha barabara. Kwa hiyo nilipokuta zile beacons niliondoka nikaenda ofisi ya kata, nikamjulisha mtendaji wa kata aliyekuwa akiitwa Mariamu, sio alihamia wapi. Nilipomjulisha Mariamu alituita mimi mwenyekiti pamoja na hao waliokuja kupima. Akawaambia hampashi kupima bila kukubaliana na mtu mwenye eneo husika. Akawaomba sana lakini sikuona kilichoendelea. Basi tokea hapo tukaanza kufuatilia swala hili kwa wilaya, kwa mkurugenzi. Sehemu nyingi tumekwenda, mara nyingi tunaandika barua hatupati majibu, tunaandika barua hatupati majibu.
sasa, ule upimaji shirikishi, kama wewe usingetoa sehemu hiyo, barabara ingepita wapi?
Sikukataa kutoa, mimi binafsi sikukataa kutoa sehemu. Mimi napakana na jirani yangu, nilisema kabisa na nimeshasema mara nyingi mbele ya Grace, mbele ya mkuu wa wilaya, nikasema kwamba mimi sikatai kwa kila kitu, hata kama si kuna makubaliano au kuna makubaliano. Mimi napakana na jirani yangu, sikatai, nahitaji na mimi pia hiyo huduma. Twende tuangalie. Jirani yangu alisema yeye ametoa eneo, wakati mimi najua hajatoa. Nikasema basi tufike wote kwenye eneo tukubaliane, kama ni kutoa hizo mita 2 sina nusu na yeye atoe mita 2.5, watu wapite, kwa sababu huduma za kijamii tunazihitaji sote.
Wale watu wa Ilemela, atuambieni kesi yake huyu,
Alipokuwa naibu waziri alishughulikia swala lake, lakini kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya tumeenda zaidi ya mara 7 na mwisho akalitolea maelekezo
maelekezo yake yalikuwaje?
kwamba kwanza kuna nyumba kwa amejenga, alikuwa amejenga kaduka ndani ya barabara kakaondolewe, tufuate sheria. Kwa hiyo tukaenda tukaondoa, lakini katumika busara, hata wananzengo pale wakachanga, wakaihamisha, wakamjengea pembeni kile kiduka, lakini akakiuka tena akaanza kurudisha kingine pale, kwa ameweka msingi tena umefika kama juu.
Kile kiduka
Lakini anaposema kwamba tubo jirani yake hajatoa,
anasema jirani yake hajatoa, ndo maana yeye analeta vituko.
Mheshimiwa, kwenye upimaji shirikishi, kwanza tunakumbuka upimaji shirikishi ni watu waliojenga mji kiholela, lakini baadaye Mheshimiwa Rais akaruhusu tuwapimie shirikishi hivyo, ila sharti kila mtu nyumba ifikike, kwa sababu huwa tuna plani mji kwa michoro ya mipango miji, lakini watu walijenga kiholela. Sasa aliporuhusu upimaji alisema kila kiwanja kifikike na ndio standards za mipango miji. Ukiangalia uhalisia wa eneo la Mama Lukonge anapolalamikia, kuna watu wako chini mabondeni. Kwa hiyo kuna njia kama mita 2.5 au 3 ipite jirani yake anaukuta. Na upimaji shirikishi uko unamaanisha kwamba tusilete maharibifu ya ubomoaji, lakini tuangalie maeneo ambayo yako salama.
Hii ikiwa ni certificate ya plani ya malipo yake ilikuwa hii, bali walisi ilikuwa ni hii.
Kwa hiyo na upimaji shirikishi unafanywa na timu ya, lazima kuwe na kamati ya upimaji ambayo wajumbe wake ni ndani ya serikali ya mtaa.
Nafikiri walilipa mpaka ikabaki hii 48.
Kwa hiyo wanapendekeza maeneo ambayo barabara zinaweza zikapita zinapokuwa hazina madhara makubwa. Kwa hiyo kipande pale ionekana ni sehemu salama ya kuwafikisha walioko chini bondeni. Na baada ya kuzingatia kwamba alikuwa na maendelezo yake, walikubali kuyahamisha na wamehamisha na wameyajenga pembeni, lakini amekuwa hakubaliani na hilo. Na baada ya kusema sheria ni lazima ile barabara ipite, lakini mbele zaidi baada ya mheshimiwa mkuu wa wilaya kulisikiliza, aliwaita wale majirani, kuna mashehe wale wa pembeni, akawapa tu kwamba mwenzetu amekuwa akilalamika sana, hebu angalia namna ya kumaliza. Ndio tunasema baadaye tena walileta barua kwa mkurugenzi kwamba wameona wamtafutie basi kiwanja cha milioni mbili eneo lingine. Basi tukasema kama ofisi acha tusimamie basi upatikanaji wa kile kiwanja, lakini wenzetu bado wakija wanaleta shutuma, hawataki kubaliana na ukweli na wanaendelea kujenga pale. Kwa hiyo kumekuwa na ukiukwaji huo, mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Wewe unachokitaka ni nini ili jambo hili liishe? Mambo unaya complicate. Yaani hata wewe ukaenda kuonyeshwa kipande cha mita 4, wewe mtaalamu wa ardhi pima kipande cha mita 4 hapa ambacho huyu bwana anaenda kuonyeshwa kitakusaidia nini?
Ni
Tuseme ule ukweli, si ukaidi tu.
hapana, sio ukaidi mkuu.
Lazima tuwe realistic.
Nina
Wewe upana kiasi gani? Eneo lako limechukuliwa kiasi gani?
upana ni mita 4
Mita 4. Njoo wewe mtaalamu wa ardhi simama bwana, pima mita 4 wapi inaanzia wapi inaishia wapi? Alafu tuone hilo eneo huyu analifanyia nini? Mita 4 kwa ngapi?
60 kwa 60 mpaka 70 nafikiri.
Sasa kieneo hicho wewe hata ukipewa kieneo hicho, tuseme ule ukweli kinasaidia nini?
Maana hoja ya wewe kuvunjiwa pale ukajengewa kingine inaeleweka. Lakini pili, kumbuka huyu kajenga vibanda viwili, kinachovunjwa ni kimoja, kibanda chenyewe hakijapauliwa wala hakikufika stage ya mwisho. Kwa hiyo mambo mengine ni ukaidi tu. Lakini hoja yake huyu anasema kwa sababu mwenzie hajatoa nini? Eneo. Kwa hiyo kwa kuwa yule hakutoa, hivi jamani, uzalendo nchi haupo tena.
Hapa.
Kwa kuwa yule hakutoa, halafu ni jirani yako na mwenzio kajenga ukuta, ikaonekana wewe kwa sababu hujajenga unaweza ukasaidia hiyo jamii yako. Sasa ninaagiza kwamba kikao kikakae chini ya mkuu wa wilaya, na ninatoa wiki moja kikao kiwe kimekaa, serikali ya mtaa yote iwepo, jirani zake wote wawepo, yeye mwenyewe awepo. Halafu sasa hoja zake akazitoe kwenye hicho kikao, halafu mimi niletewe mrejesho wa maafikiano ya kikao chenu. Afisa ardhi, umenielewa? Maafisa ardhi wote muwepo. Kikao kiendeshwe na mkuu wa wilaya na jambo hili likamalizwe, na hapa lisiguse tena. Likishamalizwa nikiletewa nasema this is final. Hatuwezi kuentertain watu kila siku mnazurura zurura ofisi za serikali kwa mambo madogo madogo hayana hata tija, mnapoteza muda, mambo hayaishi miaka mitatu kwa sababu ya hatua tano, hatua tatu. Lakini yenyewe watu hizi ardhi zinawafikisha wapi? At the end you die. Hakuna hata cha maana katika hili kitu. Lakini wewe kuchangia maendeleo, barabara ipite kwenye mtaa wako, ni swala kweli la kuanza kudebate mwaka mzima, miaka mitatu. Nasema hivi, kikao kikakae chini ya mkuu wa wilaya within a week, serikali ya mtaa iwepo, jirani zake wawepo, na wewe bwana awepo. Kama huyu demand yake ni lazima alipwe, kama ana haki zake, nyinyi watu kafanyeni study. Kama hicho kipande chake kina thamani ya milioni 1, nyinyi watu wa jiji Ilemela, mkishaleta hapa nitawaelekezeni, kamlipeni milioni 1 afurahi nafsi yake. Halafu na yeye tutamuuliza anapita barabara gani.
Mkuu, samahani hapo kidogo nimalizie.
This is done.